Jamani, mimi niseme tu nampenda mume wangu.
Mahaba waziwazi.
Eh, nampenda sana.
Lazima yawekwe waziwazi ndugu yetu.
Ndo kama hivyo.
Mimi yes, na mimi hapo ndugu yetu naweza tu nikasema jambo moja kaka mkubwa. So huyu hapa ndugu yangu, sawa blaza. Huyu mimi nilimpenda sana.
Okay, wali gani mtazamaji wa Drama TV, mimi naitwa Kevo Mr Content TV. The camera on the best shooter ni Sapo Photo, au sio bana? Moja kati ya kitu ambacho bana nimekusogezea bonge la update ambalo mlilisubiri kwa muda mrefu sana. Nafikiri ni muda sasa hii kapo haijaweza kupanda kwenye media yetu ya Drama TV, na leo bana nimeweza kuja kuwasogezea update hii hapa muweze kujua nini ambacho kina happen na pia kuna kazi ambayo mwanetu aliweza kwenda kuiachia siku mbili tatu hizi ambazo zimepita hapa na ambayo inaishi huko mjini na mapokezi yake yapoje mpaka sasa hivi. Tupo somewhere na tupo nao hapa. Mambo vipi kaka?
Fresh mwanangu.
Fresh.
Sana, Mungu ana bless.
Kati.
Ah, fresh kaka.
Unapomwona Malvo unakuwa umemwona mtu wa namna gani mzee?
Mtu wa kumuomba Mungu sana. Yes, mtu wa mazoezi.
Kama hivyo.
Yeah, ndio.
Kuita Rastaman na kwa sijakosea.
Amna blaza, mimi sio Rastaman.
Rasta.
Amna mwanangu. Ma Rastaman wengi sana my blaza. Sawa. Uwaga ni wavutaji wa mafegi, bangi nini na nini mwanangu, ila mimi na hayo mambo mwanangu, wapi na wapi kaka mkubwa.
Yendi.
Niona nayo mambo.
Kabisa.
Yes.
Bwana Shem na kwaje?
Poa.
Fresh.
Yeah.
Mrs. Malvo mwenyewe.
Kama kawa.
Na umewaka sana.
Of course.
Hapo ndio kama wanaitwa wanatupia gharama za kutosha.
Lazima niachie sasa mpa mwanangu. So, naona tu
Kichwa kimekaa. Shem ni aje?
Niko poa.
Fresh.
Yeah, namshukuru Mungu.
Bana, umejisikiaje kwanza, umejifeel vipi kwanza kuwa karibu na mume wako? Unajua inawezekana labda toka mmeoana hamjaweza kukaa kama hivi hapa tofauti na kitandani, si ndio?
Ah, brother.
Au ka upepo ka mti nini kapo fresh mnapokuwa pamoja na mme.
Na furaha.
Unakuwa unajisikiaje? Furaha kabisa.
Ya maana sitamani awe mbali na mimi.
Kabisa.
So anavyokaa hivi na mimi najihisi furaha.
Ni kweli. Bana, moja kati ya kapo ambao watu wengi walitamani kuiona ama kuisikia tena ni hapa. Unajua watu wengi waliwamisi bro, tuache utani.
Hilo really sana mwanangu, ni kweli.
Waliwamisi na walihitaji kujua nini ambacho kina happen, walihitaji kujua bana Malvo kwa sasa hivi hapa kazi zake zinaendaje, wife kwa sasa hivi naye anaendeleaje, unaona vitu kama hivyo. Hata kiupande wako brother, unajua nilitoka wewe nilikuwa sijachukua time kukaa na wewe chini kuweza kupiga story tujue nini ambacho kinaendelea zaidi sana kwenye ndoa yenu, mambo mengine pia kimziki, kwa sababu najua nyinyi wote mlikuwa kwenye tasnia sana na mpo pia. Labda kiupande wako wewe na wife kwa sasa hivi uliamua kumwachisha mambo ya sanaa ili muwe pamoja. Inawezekana kwenda ungemfuta hata kwenye kuimba.
Amna ndugu yetu, hata ukiangalia huyu hapa ni wife mwanangu, afu nimemuoa ni mke wa familia kaka. Unaona ndugu yetu, hayo mambo ya online media nini na nini mwanangu ilikuwaga ni ya muda mrefu sana. Sa yeye yupo kwao mara moja ndo alikuwaga nayo mambo.
Kabisa.
Ya yes kaka, hapa ni mke wa mtu. Sa bro, ni lazima hawe na heshima ifate mkondo wake. Ndiyo blaza wangu.
Kabisa. Bana Shem, baada ya kuolewa na Malvo unahisi ni kitu gani ambacho Mungu amekubariki zaidi sana kwa mume wako? Bana, unahisi kabisa hapa nimeolewa kabisa na mume wangu mkali sana.
Weka wazi, weka wazi.
Weka wazi, unajua watu wanahitaji kujua kupendi labda nini na nini. Unahisi ni kitu gani ambacho umebarikiwa, gharama, kugharamiwa ama muda wake ambao anakuwa na wewe?
Aibu na mimi. Jamani, mimi niseme tu nampenda mume wangu.
Mahaba waziwazi.
Eh, nampenda sana.
Lazima yawekwe waziwazi ndugu yetu.
Ndo kama hivyo.
Mimi yes, na mimi hapo ndugu yetu naweza tu nikasema jambo moja kaka mkubwa. So huyu hapa ndugu yangu, sawa blaza. Huyu mimi nilimpenda sana na ndio maana hadi leo niko naye.
Kweli.
Yeah, ila mambo yangu ya ndoa blaza, so sio mambo ya kuweka weka public sana nini na nini.
So
Yeah, yes ndugu. Ila watu tu waelewe nampenda mke wangu.
Kabisa.
Yeah.
Bana, moja kati ya kitu ambacho bana mimi nimekipenda sana ni kuona kapo jinsi mpaka sasa hivi. Unajua watu wengi waliwapa guarantee kusema ile ndoa haitodumu bana, nawapa kama wiki mbili tu ataachana. Bana, maneno kama haya hapa bana, umeamua kuja kuwaonesha kwamba mpo serious na mpaka sasa hivi hapa unazidi kuonesha kwamba bado mpo serious. Bana, maneno kama hayo hapo baada ya kuja mlijadili vipi ili kuweza kuyashinda?
Bana, mimi bro, yes, acha nikuweke wazi my brother. Mimi niliambiwa maneno mengi sana na watu wengi, mengi sana wa Ulaya, wa Kongo, wa wapi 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 ndugu. Ila bro, mwanaume ni maamuzi. Yes, mimi nilifanyaga maamuzi mara moja nikamuoa, ni mke wangu mimi. Sawa ndugu yetu. Afu nikiangalia sana maneno yao ndugu yetu, sawa, siwezi nikaishi na wife wangu hadi huu muda hivi ndugu yangu. Sawa. Kwa hiyo hapo hivyo waelewe tu mara moja, nampenda sana na ndo kwa maana hadi huu muda nipo naye. Yes, yupo nyumbani mwanangu, yupo nyumbani, mama naye yupo hapa, tupo fresh. Yeah.
Bana Shem, kwa wale ambao wanasema kwamba nyinyi hapo bana, kwa wale ambao walisema kwamba hamtodumu, na naona kabisa penzi bana limeshamiri bana. Moja kati ya kitu ambacho bana sikukitegemea ni kuona mahusiano bana yamekuwa makali sana. Na kitu ambacho bana kipo ni kwamba bado wanapendana sana na mtasubiri sana bana. Shem, unaweza kuambiaje wale watu ambao wanazidi kuongea maneno kama hayo hapo basi?
Ya, labda nikwambie kitu kwenye maisha bana, unaambiwa ukizidi kujali jinsi gani watu wanakuongelea, unazidi kuwa mfungwa wao. Cause mimi niseme ni kawaida tu. Na ndio maana bado nipo hapa. Changamoto zikiwa nyingi kabiliana nazo, sio uvunje ndoa.
Yeah.
Ndio hivyo, kwa Mungu kwanza.
Asante sana. Bana, on to the next one bana, mwanetu ameweza kwenda kuachia goma lake huko mjini ya YouTube na anazidi kutamba sana. Ni moja kati ya goma ambalo mimi nakwambia kwamba one of the best artist ambao wameachia kazi mwezi huu hapa. Bana, Malvo ameweza kutuachia kazi ambayo bana ina kitu ndani yake. Bana bro, mapokezi yake mpaka sasa hivi yapoje?
Na kwanza nikaweka wazi mara moja maana haya ikuwepo mazuri sana kihivyo ndugu yetu, ila na mshukuru Mwenyezi Mungu blaza zangu amebless sana. Sasa hivi ipo 3K. So na hapo ndugu yetu, ya hapo blaza zangu hapo sasa bro, hapo ni pakubwa sana kaka. Hapo ni pakubwa sana bro. Imagine blaza, sawa, mtu mmoja 100, 1000, sawa, 2000, 3000 kaka, hapo ni pakubwa sana ndugu yetu. Mungu amebless. Alafu ukiangalia mimi sijawa na management hadi sasa hivi. Yes, naimba na lima huko, nalima nalima nalima, baadaye ndo naingia studio. Yes brother, mimi bro, mziki sawa brother zangu, mziki ni my future kaka. Mziki ni kilengo langu ndugu yangu. Hata ukiangalia zaidi sawa, mimi nimeanza mziki 2014. Ni muda sana ndugu yetu.
Long time.
Wote Nyago wa nani wa nani ndugu yetu, mimi nilianza mziki kabla ya wao, hawawazi hata watahimbaga baadaye kaka mkubwa. Yes, mimi. Yeah, bila tu ndo hivyo, muda wangu bado hujafikia ndugu yangu.
Sema muda bado, unajua muda unaweza kuwa umeshafikia, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kitakuja kufanyika ili kuweza kuwakilisha sasa, kuonesha watu kwamba muda ndio umefika. Unajua the same time bana, kwenye moja kati ya pita pita zangu before kidogo uliweza kutuambia kwamba umepotezana na management yako na unatafuta management nyingine. Labda mpaka sasa hivi hapa swala la management bado unaendelea kutafuta ama ndo kabisa umeshakata tamaa bro wangu?
Hamna mwanangu, mimi nipo hewani hapa hivi. Yes, niko juu juu tu mara moja. Yeyote yule mwenye hata heti o yeah, yes, mimi dogo na kusupport bla zangu nini na nini. Yes, mimi nipo ridhaa. Waje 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 hata wanne. Yes, waje. Mimi nipo free, nipo free sana tu bla zangu.
Moja kati ya kitu ambacho bidi sisi tunakifahamu kama Nyarugusu bana, Malvo Hidede ni moja kati ya watu wa wasanii ambao ni very talented na ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wapo kwetu Nyarugusu, lakini bana issue ya management imekuwa ni jau sana kuweza kupata zaidi sana kitu ambacho sisi tunakihitaji ama ladha ya muziki ambayo sisi tunauhitaji imekuwa ni vigumu sana. Labda kwa sasa hivi hapa plan yako ni ipi ama unatazamia nini zaidi sana ili kuweza kuweka mambo sawa, kusawazisha? Maana umeweza kutoa goma kali na uliposema kwamba sio padogo ambapo umepafikia. Labda kwa sasa hivi hapa kabisa unaandaa kitu gani ambacho unahisi kinaweza kukupatia umaarufu, management kama hivyo?
Yeah, yes, yani hapo ndugu yangu sawa.
Hamna neno lolote lile zaidi na kupiga kazi tu bro wangu. Yeah, kili mradi mimi niimbe na watu waone mara moja huyu mtu anaimba na ana nini? Anajituma. Yeah, ili wao sasa mara moja ndo wani support mimi sasa hapo baadaye ndugu yangu. Yeah.
E bana Shem, moja kati ya kitu ambacho bana tungependa ukijua katika kazi ya mwanetu, maana hapa tunazungumzia sasa kimziki na sio ndoa tena. Wewe kama shabiki yake, mtu wake wa karibu, mke wake pia bana, tofauti na maombi, support gani ambayo ungehitaji mume wako kabisa aipate kubwa ili muweze kufikia malengo?
Malengo gani labda ya muziki au?
Malengo ya kimziki, kwa sababu unajua mume wako ni msanii na ni star moja kati ya watu ambao naweza nikasema kwamba wazimagi, anaweza akakaa kimya, lakini akija kutoa ngoma watu bado wanamshika mkono. Labda kiupande wako, labda ungetamani kitu gani ambacho watu wakifanye kwa ajili ya kuweza kumpush mume wako, nini vitu kama hivyo?
Yeah, mimi niseme upande wangu mimi natamani sana ajitokeze manager fulani ambaye yupo serious kikazi. Si unajua ili mtu amsupport mtu anatakiwa kwanza kutaniwe na ile moyo ya kupendelea kile kitu. Cause natamani sana ajitokeze kabisa, maana ukiangalia kwenye kionjo cha wimbo wake lazima aweke is my dream.
Lazima kaka.
Unaelewa?
Lazima.
Kwa ni ndoto yake yeye ambayo itakuja kumsaidia hapo baadaye.
Kabisa.
Ndio kama hivyo.
E bana, my favorite song ambao Malvo bana aliweza kunionyesha kwamba ana talent ilikuwa ni ngoma ambayo alimpa shavu mwanetu ambaye anaitwa P-Boy. Ilikuwa inaitwaje lile bwana?
Inaitwa Macho kaka.
Inaitwa Macho.
Yeah.
Bana, ilikuwa ni goma kali.
Sana lili. Yaani lilienda ndugu yetu hadi nikawaza kwanza, huyu ni mimi kweli blaza ndo nimefanya hivi. Yeah.
Ilikuwa ni goma ambalo bana mimi kwanza kipande wangu nili appreciate kufuatana kwanza na beat.
Asante sana.
Lilikaa, alafu ulivyopita kwenye beat mwanangu nikaa vile so camp camp hivi.
Asante sana blaza. Mimi
sana na teacher.
Yule ni babu kaka. Yule ni babu ndugu yetu. Yes.
Bana, moja kati ya kazi ambayo mimi nakupa kwanza hongera sana mwanangu. Tano ya hapo. Okay bana, moja kati ya kitu ambacho tungependa tukifahamu basi cha mwisho kabisa kwenye kazi zako sasa hivi ambazo unazifanya, labda unazingatia kitu gani zaidi sana ili kuwavutia watu waweze kukusupport zaidi sana kwa ukubwa, kwa sababu unajua una management. Kuna wale masupporter alafu kuna management.
Hapo ndugu yangu, la kwanza mimi huaga na zingatia sana challenge. Huaga na make challenge sana ndugu yangu. Hata huu muda hivi ndugu yetu nenda kwenye account yangu mimi pana new challenge. So hiyo nyimbo ndugu yetu ni nyimbo kubwa sana my brother. Yes, hata watu wa da wa nani Mondi akiona bro hata lazima appreciate na mimi ndugu yetu. Yeah, ila ndo hivyo tu muda labda yes, ni Mwenyezi Mungu ndo ana bless. Huwezi ukajua siku yako ya kutoboa kaka mkubwa. Amna mtu zake tu hivi anaamka yeye ni star.
Siku ya kufa
Analala tu hivi blaza yangu anaamka yeye ni star. Huyu ni mimi ndugu. Ushaondoka tayari. Yes blaza, namuomba Mungu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.
E bana, moja kati ya kitu ambacho bana mimi nimeweza kukipata kwa siku ya leo bana ni story na ndugu yangu ama na kapo yangu pendwa hapa ya Malvo Yeded pamoja na Mrs Malvo Lilian Queen. Moja kati ya kitu ambacho bana umeweza kukisikia, tunahitaji support yenu, tunahitaji management muweze kutubless. Na bana mapenzi yao yanaendelea, ni moja kati ya kitu ambacho bana mlikihitaji ukiona. Na nafikiri mnaweza ukiona, au sio bana? Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV Today.
Yes, yani hapo ndugu yetu nawapenda sana na nazidi niwaombe tu mara moja, maana nini? Mimi ni wa kwao tu ndugu yangu. Wasinitupe mimi my brother zangu. Amna kaka mkubwa. Yani mimi ni wa kwao na nawapenda sana na nawaomba saa wanisapoti na wanipe jicho na mimi pia. Sasa ndugu yetu, siwe ni wale watu wa kuhariri watu. Nyago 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 au nani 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 tu brother zangu. No. Amna ndugu yetu, na mimi wanipe jicho. Yes. Asante.
Bana Shem, neno la mwisho kiupande wako pia.
Mimi niseme tu napenda sana. Kama kawaida napendaga na unipenda. So vile vile usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare comment, utakuwa umetisha kinyamwezi yani.
Au sio?
Sawa.
Yeah.
Nakubali sana. Bana, hii hapa ni Drama TV, mimi ni Tekevo, behind the camera, one the best shooter ni Sapo Director. Sio, tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.